Wakristo wengi tuko makanisani tumekaa tukijiridhisha ya kwamba sisi tunaenda mbinguni, tukijiridhisha ya kwamba sisi ni wateule wa Mungu, lakini nataka nikuambie ya kwamba kuna makadirio makubwa sana ya kwamba wale watu ambao tumekaa makanisani kuna uwezekano mkubwa sana wa kuachwa siku ya hukumu. Kwa nini? Kwa sababu tunaenenda kinyume na yale ambayo Mungu amekusudia sisi tuyatende. Tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunasoma maandiko pengine vibaya, ama pengine hatuyasomi kabisa. Tunasubiria tu mchungaji siku ya Jumapili akisimama madhabahuni akihubiri, atuhubirie sisi, alafu sisi tukitoka tuachane na hayo maandiko tuendelee na shughuli zetu zingine. Lakini nataka nikuambie, maandiko yanasema kuna kujenga juu ya huo msingi, maanake kuna kujenga vitu na vitu vya thamani. Maandiko yanasema mtu akijenga dhahabu au akijenga shaba au akijenga manyasi, ipo siku hiyo kazi yake itakuwa dhahiri. Maanake kazi ya huyo mtu kuna siku moja itakuwa dhahiri, maanake itapimwa.